Mtazamaji wa Mwananchi Digital, ikiwa ni mwendelezo wa kukuletea habari za kutoka mahakamani, leo kutoka jijini Mwanza, watu watatu wakiwemo mkazi wa kijiji cha Mahaha wilayani Magu mkoani Mwanza, Zawadi Msagaja mwenye umri wa miaka 20 wamepandishwa kizimbani kwa tuhuma za kumuua mtoto wake wa kike mwenye umri wa miezi 6 kwa kumzika akiwa hai ili wapate mali. Wengine waliofikishwa katika Mahakama ya Hakimu Mkazi mkoani hapa na kusomewa shtaka la mauaji ya mtoto huyo ni dada yake Zawadi ambaye anaitwa Elizabeth Kaswa na mmewe Mussa Mazuri ambaye ni mganga wa kienyeji. Akiwasomea shtaka hilo leo mbele ya hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama hiyo Fortunatus Kubaja, mwendesha mashtaka wa serikali Mwanahawa Changale amedai washtakiwa hao walitenda kosa hilo Novemba 13 mwaka huu. Mwanahawa amesema washtakiwa katika kesi hiyo ya mauaji namba 7 ya mwaka huu walitenda kosa hilo katika mtaa wa Kisundi, kata ya Bugogo, wilayani Ilemela mkoani hapa kwa kumzika mtoto huyo akiwa hai ili wapate mali kinyume na kifungu namba 196 na 197 cha sheria ya kanuni ya adhabu marejeo namba 16 ya mwaka 2022. Hata hivyo, washtakiwa baada ya kusomewa shtaka hilo hawakutakiwa kujibu chochote kwani mahakama hiyo haina mamlaka ya kisheria ya kusikiliza kesi hiyo. Hivyo baada ya washtakiwa kusomewa shtaka linalowakabili, hakimu mwandamizi Kubaja akaahirisha kesi hiyo hadi kesho Jumatano Disemba 28 mwaka huu itakapoitwa kwa ajili ya kutajwa tena. Utakumbuka Novemba 29 mwaka huu jeshi la polisi mkoani Mwanza lilitoa taarifa kwa vyombo vya habari ya kuwatia hatiani washtakiwa hao kwa makosa ya kushirikiana kumzika mtoto huyo mwenye umri wa miezi 6 ambaye ni mtoto wa Zawadi Msagaja ambaye ni mshtakiwa namba 1 katika kesi hiyo, wakimfanyia hivyo ikiwa ni kama kafara ili wajipatie utajiri, jambo ambalo ni kinyume na sheria na kukiuka haki za binadamu. Niliyekuletea stori hii naitwa Mgongo Kaitira na hii ni Mwananchi Digital.
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.